Dodoma. Serikali imesema gharama za usafishaji damu kwa wagonjwa wa figo inaendelea kushuka kwa mwaka wa fedha mwaka 2024/2025. Hayo yamesemwa leo na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel akijibu swali la mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina aliyehoji gharama za watu wanaosafisha damu ni kubwa, takribani 540,000 kwa wiki, kwa mwezi ni shilingi milioni 2.1, gharama ambazo wananchi wanashindwa kumudu na kupoteza maisha. Sasa haya mambo ya bima, tumejiandaa na bima ni nini, na bunge hili limeshawahi kutoa misamaha mingi katika maeneo mengi, kwa nini sasa wagonjwa wa figo wasitibiwe bure, ukatolewa msamaha kufidia katika maeneo mengine, alihoji Mpina. Akijibu swali hilo, Mollel amesema wazo la mbunge ni jema, kuna zaidi ya shilingi bilioni 70.4 zimesamehewa katika eneo hilo la figo, lakini naomba tuendelee kuchakata kwa kuwa sasa hivi tunaenda kwenye bajeti na vitu vingine, hivyo tunaomba wabunge watupe muda, tunaweza kuahidi tukashindwa kutekeleza, amesema Mollel na kuongeza. Lakini waziri wa afya ameshafanya kazi kubwa kukaa na wataalamu wetu, hizo huduma za figo zinaenda kushuka sana kwa sababu tumeshapata namna gani ya kuweza kuzipunguza na tumeshapata watu wanaweza kutoa dawa na vifaa vinavyotakiwa kwa bei rahisi, na huduma hizo zitaenda kushuka sana, hazitakuwa kama ilivyo sasa, alisema Mollel.